Naam, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba moja ya vitu ambavyo navipendaga sana katika maisha yangu ni zile klipu za hawa jamaa, si ni wa Nigeria hawa.
You can have this.
Kuna vitu ambavyo wao wanauliza, wanafundisha, ni vitu ambavyo vipo kabisa na watu wanaviishi. Unaona kama hivyo, huyo mama anaonekana ni ombaomba. Hii video inatufundisha kwamba
I don't know why she rejected it.
kipande hiki kinafundisha kwamba
Why don't you add this? Just give
kuna wakati mwingine tunahitaji kuwa makini sana na misaada ya watu.
Okay, I should add this one. All right, I will make it to you right now.
Kama Roho wa Mungu hajasema pokea au roho yako hajasema pokea, ni heri ukakaa usipokee, ukakataa kabisa misaada hiyo.
Okay, young lady, you can have this.
Hii itakuwa ni kwa ajili ya usalama wako pia.
So yes.
Vitu vya kupewa, uliza amani ndani ya moyo wako.
Don't worry. I will go talk to her myself, okay?
Kile Mungu atakachokuambia
Just
No, you better talk to her because I don't know why she'll be doing this.
ndicho kifanye. Si kila anayekuja kunyosha mkono kukupatia kitu
Calm down, okay? I will go and talk to her. I'm going.
Do you know how it's hard to make money?
ukajua ameguswa na Mungu kweli. Wengine wanakupatiwa na mambo yao. Lakini pia tazama hii hapa nyingine, utaona huyo mwanamke huyo.
Excuse me, madam. Why did you reject the money my husband gave to you? Woman, your husband is not a good man.
Haya ni mambo ya rohoni sana hayo. Unaona huyu jamaa hapo alionyesha ni kama anamsaidia huyo mama, lakini huyu mama kilichomuokoa alionekana alikuwa na imani ya kimungu.
He is not a good person. So I have to reject the money. What are you trying to say? He only wanted to help you. Why did you reject the money? You see it as help, as a mere mortal.
Alikuwa akirushiwa ile fedha, ile pesa inageuka kuwa nyoka.
But that is not help. I cannot be one of his prey.
Sasa jiulize wewe, umepokea kwa wangapi?
I am not one of his prey. Wait, wait, let us calm down.
Na je, kila ulichopokea kutoka kwa watu kadha wa kadha kilikuwa salama?
You're only a beggar, so I don't understand all these things you are saying. Okay?
Watu wengi wameshindwa kuendelea katika maisha yao ni kwa sababu ya kupenda sana kupokea misaada kutoka kwa watu.
Just accept the money my husband is giving to you. Please. He only wants to help you. You do not know your husband too well. How well do you know your husband?
Fikirie, tafakari sana juu ya habari ya misaada ambayo umekuwa ukipokea kutoka huku na kule.
My husband is a good man. He is.
Wengine wana vitu vyao, ili vitu vyao viende, wana maelekezo maalum kwamba nenda mahali, kutana na mtu, napewa mpaka na aina ya huyo mtu akutana naye, ifanye kama unamsaidia, lakini akishika vile vitu kama ni fedha, kama ni nini,
You've been trying to get pregnant for some time now, but to no avail. Yeah, yes. How did you know? I am of the spirit, so I see things that mere mortals cannot see. Do not look my condition like this.
abaki na mikosi hiyo ambayo ilikuwa inakutabisha wewe, na wewe uondoke na nyota yake.
Okay. Just explain to me what you mean, because I'm still confused. Like, very much confused. I don't understand anything you are saying, okay? The reason you have not been pregnant, your husband is behind it.
Kwa hiyo ni vema sana kama ukasikiliza amani ya moyo wako kabla hujapokea kitu kutoka kwa mtu.
My husband? He has been using your children to gain more money.
Ona roho yako inasita hata kama una njaa kiasi gani, usije ukapokea.
No, you can't be serious because he has always been with me at the hospital to check myself and himself as well. So you can't say my husband.
Roho yako ukiona inakataa, hata kama una dhiki, una shida kiasi gani, usije ukapokea.
Do not be deceived, woman. People can be good for what they want to gain.
Angalia kwa Esau.
But deep down behind them, deep down, they know what they are doing.
Esau kwa sababu ya njaa ya siku moja alijikuta amepoteza hatima yake.
And they are doing it to make themselves richer.
Alijikuta anakuja kuishi maisha ya shida.
So do not be deceived, woman. What does your husband do for a living?
Nyota yake, haki yake akaiuza kwa njaa ya siku moja.
My husband is a philanthropist. He helps people.
Hivi vitu ambavyo wanaigiza jamaa hawa Nigeria hawa inakuwaga ni dhahiri kabisa vipo, na ndio vitu ambavyo vinakuwaga vinaendelea katika ulimwengu wa roho.
That's funny. Why are you laughing? 5 years ago, your husband took you to the hospital to see a woman that just delivered.
Unaona huyu jamaa ameishiwa pozi kabisa baada ya kuona ameshtukiwa michezo yake mbovu na yule mama kuanza kuzungumza mambo ya huyo jamaa.
He pretended to help the woman, gave her so much money to start up a business. Few moments later, you were called that the baby was gone, that the baby has lost his life.
Naona hapo naendelea kukuachia utazame huko mbele, kuna nyingine iko hapa,
Yes, your husband was behind it.
utaona
4 years ago, you took your husband because of the abundance of your heart, the goodness of your heart, because you always want to do good things so that you can have children.
hivi ni vitu vipo kabisa na vinaishi. Ulimwengu wa roho umebeba vitu vingi sana kuliko hata hivi unavyoviona.
You took your husband to one of the streets close to you.
Ndio maana siku moja katika kufundisha kwangu niliwahi kusema kwamba
Those children lying on the floor. You wanted to help them.
ulimwengu wa roho ni mzazi wa ulimwengu wa mwili.
Yes, you are right. So you took 5 of them and you wanted to put them in school.
Kila unachokiona mwilini kinakuwaga kimetengenezwa na kuzalishwa na ulimwengu wa roho.
Yes, exactly. But your husband objected and said he wanted to take them abroad instead. Did you hear from them anymore? Have you ever called to check up on them? No, because I thought they were fine.
Ngoja uone hapo mbele kuna nyingine pia.
They were doing well. For your information, they are no more. Your husband used them to renew his Words.
Wait, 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 wait.
He is not a good person.
Are you actually trying to tell me that my own husband is a ritualist?
3 years ago, you also took your husband.
Dada alikuwa anatembea na mwanaume ambaye hakujua ni mwanaume wa namna gani.
You've always been the good one. Your husband is just using you.
Hakujua mume wake pesa nyingi alizonazo zinatokana na mambo ya ushirikina.
He's using your good heart against people. You took your husband to the market to buy things to give to the orphanage.
Na tena katika hili mabinti zangu wengi mjifunze, si kila mwanaume mwenye hela kafikiri labda vimepatikana tu hivi hivi.
But you see those things? They were not pure. Your husband has already used those things that anybody who is going to take charge of those things will run.
Kuna watu wana maagano yao, wana maushirikina yao. Ni vema sana ukafanya uchunguzi juu ya huyo mwanaume mwenye hela ambaye umemchagua wewe.
But unfortunately, those things were not taken by the orphanage.
Maana kuna wakati mwingine usije ukasikiliza tamaa ya mwili, sikiliza kutoka ndani ya roho yako.
It was taken elsewhere. So nothing happened to those children.
Kuna wakati mwingine kitu kibaya huwa kinaweza kuzungumzwa na roho yako.
The Lord will always safeguard his children.
My husband is
Kuna wakati unaweza ukashangaa kuona roho yako inagoma kabisa kuwa wewe kuwa karibu na huyo mtu, lakini unafanya kujilazimisha wewe kuwa karibu na huyo mtu.
Your husband is not a good man. He is not a good person.
Sikiliza amani ya moyo wako. Lakini pia kuna hii hapa nyingine, part 2 yake hii. Unamuona huyo dada hapo anatembea na mvulana ambaye hajui huyo mwanaume aliye naye ni wa namna
What is it?
Nothing, nothing.
gani. Alafu anakuja msamaria mwema ambaye amemuona kupitia vioo.
Let's go, please.
Sasa hii kikioo chukulia ndio jicho la rohoni.
Babe,
Hichi hivyo miwani hiyo chukulia ndio jicho la rohoni.
what is it now?
Wewe
Nothing, nothing.
Why are you shouting?
unatembea na mtu ambaye humjui, umekutana naye tu barabarani, I love you, I
I'm fine. I just have small scratch on my
Please, let's continue going to
love you tu,
All right, just I'm
where we are going, please.
mnaondoka.
coming. I'm coming after you. I'm coming after you.
Humjui kwao ni wapi, hujui kwa
Can I ease myself?
Ease yourself.
wazazi wake ni wapi,
I want.
You will ease yourself when we get to where we are going.
tayari umeshaunga uhusiano, tena uhusiano wa karibu sana.
I just quickly want to ease myself. I'm pressed.
Unahitaji kuwa na jicho la rohoni
Yes, I'll meet you. I'll meet you. Eh?
Do fast, do fast, do fast.
ili uone yanayoendelea rohoni.
Please don't waste my time.
Okay.
Huyu dada alikuwa haelewi nikaa naishi na mtu wa namna gani. Angalia kilichokuja kutokea hapo.
Hey, young man, what's the meaning of what you just did?
Samaria mwema anatokea, anampa hiyo miwani, anaangalia alichokuwa anatembea nacho,
First of all, I don't know young man.
He's my fiancé.
Your fiance.
anakuta ni kitu cha ajabu kabisa.
Yes.
Ma, the thing is, okay, the glass I gave you, eh? That young man is not a human being. He is a beast.
Are you okay? Like, are you mad? What do you mean by my fiancé is a beast?
Ma, as you can see, okay, I gave you this glass and I believe you saw something when you were wearing it. Eh? It's exactly what you saw. That's what he is. He's not a human being.
No, I don't believe you. I don't believe.
Okay.
Yes, I know I saw something, but I'm finding it difficult to believe you. I can't believe you.
Okay, ma. Okay, let me explain to you. This glass was actually given to me
Ni vitu kama maigizo, lakini ndio vitu ambavyo vipo vinaishi na watu wanaishi navyo.
he practiced all these things dying. So he gave it to me before dying, and he said that with this glass I can see beyond human imagination. So I've been wearing this glass, and the first day I saw that young man, what I saw, I was surprised. So that was why I gave it to you, so that you see for yourself. He's not a human being; he's a beast, and you should actually stop following him. I don't know how you do it, but he's a beast. He's not a human being.
I don't know why I'm finding it difficult to believe you. Eh?
No.
Because how do you expect me to believe all this your cock and bull story?
Okay, ma, okay, ma. But do you know what? You can wear the glass. Wear the glass. Are you looking? Are you seeing anything?
Hey, you're okay. You're okay.
Yes, that's to show that this glass exposes evil. Okay, ma, do you know what? My father told me something before he died. He said that a ghost and monsters and beasts, they are afraid of something. They're afraid of mirror and they're also afraid of sand. Eh? So what you do now is, since you are going back to him so that you clarify your doubt, I want you to pick a sand and throw it on him. Then you see for yourself.
I should pick a sand.
Yes.
Just make sure you are telling me. Make sure you're not deceiving me. Because if this thing did not work, I'll come back here and I'll give you a dirty slap.
Trust me. Just try it first. Let's see what will happen.
Okay, I will do as you said.
There's no problem.
Why is this girl wasting my time? Ha! There's no time now. What is this?
Babe,
Babe, what is the meaning of this now? You wasted too much time.
I'm sorry. I'm sorry. I was pressed. So I needed to ease myself.
But you know you can ease yourself inside.
I'm sorry.
Please, let's do and go inside. Be fast, let's go.